Kitabu cha Zaburi sura ya 39 na ya 40. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, ni kipindi chetu cha kukusaidia uweze kusoma Biblia kwa mfumo wa sauti. Hivyo unaposoma hakikisha unafuatilizia na kwenye Biblia yako ili kuendelea kupata zaidi ya kupata. Lakini pia kama unahitaji kuendelea kuvirudia hivi vitabu kuvisoma mara kwa mara, unaweza ukawa unatembelea kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile. Utakutana navyo huko vitabu vyote vya Biblia nzima na utakuwa ukivisoma na kurudia tena na tena. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante maana unatupa neema. Ni wakati mwingine na siku nyingine. Tuwezeshe Baba kusoma neno lako. Achilia mafunuo ndani yetu ili kwa neno lako tutiwe muhuri wa uzima na kuendelea kufanywa upya katika jina la Yesu tuseme amen. Watu wa Bwana, siku ya leo tutasoma kitabu hiki cha Zaburi sura ya 39 na 40, ambapo katika sura ya 39 tutaangalia juu ya mtu si kitu mbele za Mungu, na katika sura ya 40 tutaangalia sala ya shukrani, maombi ya msaada. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 39. Nalisema, nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya. Sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana, unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Binadamu huenda tu huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili. Huweka akiba wala hajui ni nani atakayeichukua. Na sasa nangoja nini, Ee Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Uniokoe na maasi yangu yote, usinifanye laumu ya mpumbavu. Nimenyamaza, sitafumbua kinywa changu, maana wewe ndiye uliyeyafanya. Uniondolee pigo lako, kwa uadui wa mkono wako nimeangamia. Ukimrudi mtu kwa kumkemea kwa uovu wake, watowesha uzuri wake kama nondo. Kila mwanadamu ni ubatili. Ee Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo, usiyanyamalie machozi yangu. Kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu wote. Uniachilie nikunjuke uso, kabla sijaondoka nisiwepo tena. Zaburi ya 40. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Ee Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana hayahesabiki. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa. Kuyafanya mapenzi yako, Ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu; naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuizuia midomo yangu. Ee Bwana, unajua. Sikusitiri haki yako moyoni mwangu, nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Nawe Bwana, usinizuilie rehema zako, fadhili zako na kweli yako na zinihifadhi daima. Kwa maana mabaya yasiyohesabika yamenizunguka mimi, maovu yangu yamenipita, wala siwezi kuona.
Yamezidi kuliko nywele za kichwa changu, na moyo wangu umeniacha. Ee Bwana, uwe radhi kuniokoa. Ee Bwana, unisaidie hima. Waaibike, wafedheheke pamoja, wanaoitafuta nafsi yangu waiangamize. Warudishwe nyuma, watahayarishwe, wapendezwao na shari yangu. Wakae hali ya ukiwa, na iwe aibu yao wanaoniambia, Ewe, ewe. Washangilie, wakufurahie wote wakutafutao. Waupendao wokovu wako waseme daima, atukuzwe Bwana. Nami ni maskini na mhitaji, Bwana atanitunza. Ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, Ee Mungu wangu, usikawie.